Mamandem na matotois, mamorio na madenge.
Karibuni sana to another episode of Shujaaz TV, Do na Talent.
Leo tuko in the area kubig up mayouthman na magaldem wanajituma kwa hustle na talent zao.
Form ni kujijua, form ni kujengana.
Tukifungua show ya leo, tucheki story ya couple moja ya nguvu.
Tuliona since watu wanapenda sana street food na tunapika kitu iko fiti na vitu zetu zinakuanga tu legit, ni tamu, zinapendwa na watu, tukaona wacha tu tuwekee hata watu waenjoy. Siku yetu inaanzanga tuamka asubuhi, tuanze na kuwasha jiko. After tumeshawasha jiko, tuwekelee maji ya kukanda unga. Tukishaekelea maji, tutaekelea dengu, tuanze kutengeneza pocket, tutazipika. After tumezipika, ndio sasa tutaziweka kwa hii stuff, alafu tuzitoe nje, na hapo ndio siku itaanza. Mtu wangu ananisaidianga pakubwa, yeye ndivyo atakanda hiyo unga, yeye ndivyo atairoll, ata make sure hii kitu imewekwa makaa, iko na makaa, tukishatoa nje iko sorted, vitu ziko moto, watu wanakula vitu moto. Kenye inanifurahisha kufanya biz na mtu wangu ni juu tunajengana, tutafanya mahesabu pamoja, tutajua ni vitu gani tunafai kuchange, ni vitu gani tunafai kuimprove. Kufanya biz na mtu wangu pia iko na challenges zake. Juu utapata kuna mtu mwenye ana misuse pesa kuliko mwingine, kuna mwenye ana do vitu wrong kuliko mwingine. As in inakuanga tu na ka challenge, hata kama ni poa, bado tu inakuanga tu na ako ka challenge kake kadogo.
So mi nafanyanga business na mtu yami na inakuwaga fiti tu sana, unaona? Siwezi complain, ni kusaidiana, unaona? Ni kaa support system ingine mzuri sana. Kuna time fulani hapo nilikuwa msick, yeye ndo alikuwanga hapo micromanaging, unaona nini nini, na mimi bado nilikuwa kijana nini, lakini sasa unaona biz inasonga, bills zinaendelea nini nini, so naweza sema ni kitu moja noma.
Naweza advise mavijana ama ma young couples wafanye tu biz na partner zao, kwa sababu pia ni fiti, inakujenga. At least unajua kenye mwingine anafanya, at least hujui hizi pesa, unajua hizi pesa si za kuiba ama ameenda akapata kwa kitu yenye si legit.
Ni mzuri sana kufanya business na mtu yako juu first thing unajua uko hapo, yako hapo, ni kuinuana, ni kujengana, 1 2 3, unaelewa? Na ni kitu fiti sana. Sa shida sasa ikuje tu, yani unajua ya kuwe tu na hizi ma feelings mingi, ma feelings mingi mingi, unaona huko nje nje nini nini, unaona? Sasa hapo ndio inaleta blunder, lakini si blunder hivyo, bado inakurudisha kwa mtaratara juu unajua huwezi piga yani nje juu unaona mkipiga na yeye biz kuna yani heshima mko nayo, unaona? So kuna vitu zingine yani na kubind, hata si mambo na love sana ama nini nini, kuna hiyo respect nini nini.
Umeona unaweza fanya biz na mpoa wako na msaidiane.
Esther na Karogo wanajengana, wanajituma na wanapeana support.
Wewe unaweza fanya biz na mpoa wako. Tuchapie kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia hashtag #MbogiTrue. Ku SMS ni free.
Sasa tufike Umoja 3 tuchapiwe na Teddy.
Mi naitwa Teddy Mwendwa, naishi hapa Umoja 3. Nimekuwa nikifanya hii kazi ya movie shop. Before niweze kufungua hii movie shop yangu, nilikuwa na wakia rafiki yangu mwingine, ye mwenyewe alikuwa na movie shop yake. So nilikuwa hapo kugain knowledge, kujua venye movie shop ina run, inahitaji nini, venye inalipa. Saa after kugain hiyo knowledge yote kwake na kuona naweza jisimamishia hii movie shop kama investment, ndio nikaamua kufungua yangu. Kwa business lazima ukuwe na funds ama useme finance.
Lazima ukuwe nazo ndo uweze kuwakilisha kitu unataka. So like nilihitaji kukuwa na like a room, nilihitaji equipments, nilihitaji hizo zote. Furthermore, nilihitaji license. Hakuna kitu stressing sana kama license. Niliweza kuchukua some funds kutoka kwa mamangu na kwa shop fulani yenye tulikuwa nayo, juu najua hii bado inge give back. Nikaharakisha na kutafuta spot yenye iko na watu wengi, spot yenye iko exposed kama hapa kwa barabara yenye niko sure ndapata clientele. Hizo mashini zote kuna venye nilikuwa nazichukua polepole with time. License ndo kitu ya mwisho yenye nilikuja kuchukua, na hadi wa sahii bado tu kuna venye inasumbua na makanjo. Kwa hii biz utahitaji, kitu ya kwanza muhimu ni kompyuta. Lazima ukuwe na desktop, juu hiyo ndo kazi yako unaioperate hapo. Lazima ukuwe na screen ya display, hiyo ni like ya kuonyesha watu matrailer na nini nini, as in kuwa keep entertained. Lazima ukuwe na masoftware zako, ma hard disk zenye unajaza ma movie zako hapo. Lazima ukuwe na ma CD, lazima ukuwe na sound system, ndio unajua hiyo sound na hiyo wimbo ndio huita ma customers. Lazima ukuwe na furniture fiti kwa room yenye ma customers anaweza wait atulie hapo angoje. Obviously lazima ukuwe na maposters, na maposters lazima zikuwe mingi, hizo ndo everything, display ni everything. Ku maintain clientele, kitu ya kwanza lazima interaction yako na yao lazima ikuwe at the best. Unaona, lazima ujue customer anataka nini, huyu hupenda this genre, huyu hupenda action, comedy. Hizo lazima u take time yako ujue. Then tuko na ki WhatsApp group hapo yenye like tuna inform watu kuhusu ma movie poa poa. Unajua movie zote zikuwa poa, ni tu interest ya mtu. Unatupia hapo matrailer mpya mpya, suggestion tu mpya mpya, watu watakuwa active. So anytime yenye mtu atapita around hatakosa ku branch by achukue movie. Asset ni kila kitu kwa biz. Lazima umaintain asset yako, uionyeshe love juu the only way yenye hii biz itakupea pesa ni kama hizo asset zina work vizuri. Kama tuseme for example, lazima uupdate software yako once and then isikuwe slow. Lazima uupdate windows zako, posters mpya za mamovie mpya lazima uzieke, ndo like unaona hiyo ni asset. Uki neglect biz yako, biz yako pia itakuneglect. Hii business yangu naweza describe kama wealth juu always niko employed. Niko employed as long as ndaamka vizuri nifungue mlango, then niko sure ndapata something at the end of the day. So hiyo kwangu ni wealth. As long as biz ita run month to month, year to year, niko wealthy. Napanga kufanya renovation, niingize pia PS hapa ndani. Watu wako wakicheza PS hapa, income itakuwa mingi. Hiyo nime maximize. Kenye naweza taka sahi ni kupata wealth advisor mwenye anaweza ni educate more na ni show ni aje naweza expand hii business yangu, naweza secure finances zangu, na naweza endelea kuinvest more.
Story ya Teddy Mwendwa is inspiring and full of advice. Ukitaka kufungua biz ya movies, amekujenga tips muhimu sana.
Tumesikia vile aliconduct research before aanze hii biz. Na as long as unajituma, hustle itajipa.
Wewe unajituma kivipi? Tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #MbogiTrue.
Welcome back. Sasa acha Juja tupeleke na mtaratara.
My name is Judy. I'm 25 years old and I sell clothes. Investment is buying items or assets that I can later on sell and get a profit. I invest my finances through chamas, buying stock, and myself by taking myself to class.
It is very important to invest because it not only ensures your present, but also your future. I plan on what to invest in by looking at my finances and seeing what I can afford to start in terms of business. And I listen to people on what is on the market, what is on demand, and what I'm passionate about. Investment has helped my business in. I know I have everything for my customers. I don't run out of stock. I have everything fashionable at the moment.
Judy ni mdenge ameweka biz na ako na investment pia.
Investment inaweza kujenga sahi na pia in your future.
Enyewe Judy ametujenga na info poa sana. Big up Judy.
Yeah. Lofel, Lofel. Yeah.
Okay, kwa majina mi naitwa Felix, but stage name mi naitwa Lofel, and we are currently in Kericho.
Tumbo imeanza kujaa. Tumbo imeanza kujaa. Hey, tumbo imeanza kujaa. Usikini ilikuwa njaa mbaya, tuna hustle usiku.
Okay, talent yangu mi nakuwaga rapper and I do aside singing, and ukiunganisha hizo zote zinaitwaga emo rap.
Usiende, mimi nikikwita, Buda suiti.
Emo rap inakuwaga branch ya rap na kuimba, so like inamixiwaga zote pamoja, so ukiunganisha zote inaitwa emo rap, plus ni inakuwaga emotional kiasi.
Hadi sijui unaniambia nini. Watch out what you saying. Ukipigwa utamwambia.
The time nilidiscover niko na talent ni nikiwa mless, nilikuwa napenda sana kusikiza mangoma. Kwanza mostly rap hizi, Kenyan rap hizi, hizo kina Nyashinski hizo masiku. And hapo hivyo nilianza kunaisika, nilikuwa na sing along, sing along kwa hizo mangoma zao, and nilifind it ilikuwa inanibamba, then nikaanza kusikiza za majuu kiasi, then nikaingia kwa school choir. Mi perform in mostly songs, in mostly nikirecord na record ngoma, then I put it out on YouTube na hizo platform zote, kitu kaa Spotify, Boomplay, and then my fans, my support base ndo wanakuja wana support pale hivyo na kuisikiza. Nimefanya live performances mahali ka hizi mafest za mayouth, hizi mashule pia nishaifanya.
God yezi backfire, kani do ni bo, naipendaga sana, sina haya.
Kitu imeni nice as a rapper, kitu imeni nice like ni vile like vile mafans like kupea msee support yake vile anafaa, like ukienda kuperform wananaisika. Alafu kitu inanibo tu like kitu tu kenye inanibo tu like vile hatujapata like support, like kukuja kusapotiwa huku hivi. Wasee wa home wananaisika, wengine wananaisika, wengine wanadhani tu ni joke, like wanasema msee labda haezi put through, haezi ingia mahali. Wasee wengine pia wananiaminia. Plus family, friends nao wako fiti sana, friends wako fiti and family kiasi.
Tukisikiza boom boom kwa speaker, hizo
Talent yangu imenijenga in very many ways. In like free time yangu siwezi tumia vibaya. Free time yangu naitumia fiti, like nikipata time free fiti, saa ile siko job, siko hustle ya mind, naingia studio, naenda na fanya fanya mambo yangu. Apart from hiyo, imenijenga na tuseme pia do imesaidia pia kuleta do kiasi, juu hiyo revenue ya wasee wana stream pia. Kenya nimeona mavijana like kama msee hana kitu ya kufanya, msee anaingia kwa vitu mbaya, like kitu kaa anaingia anatumia drugs mingi na ana do, so like inaenda hapa anaenda anafanya fanya utegi, like anaingia ingia kwa hizo crime ndogo ndogo tu. But wengine mwenye hana hustle sidhani ka kuna Maybe kaa ako shule or something, but hao wengine hu end up tu vibaya, like hawanaisiki hadi familia zao hazibambikagi na wao.
Na trust God yezi backfire. Kani do ni bo.
Story ya ndoa, like hakunaga the right time, like story ya kuishi pamoja, unaweza patana na mpoa, tuseme hamjajua like mtaoana, mkaanza kuishi pamoja, then mkanaisika tu na mlikuwa pia nyi mmejipanga. So like siwezi sema like kuna kuwaga na the right time ya ndoa na kupata ball, but to the young youth mwenye kama unajua tu hujajipanga vizuri, hakuna haja uharakishe mambo yako. We ka unaona tu hauyuko ready, we chill and stay protected. Usi rush rush vitu zingine na huyuko ready. Yeah. Okay, kwa hii rap madem pia wako, lakini saa vile wanaonaga like maboys ni wengi, like wanaona maboys ni wengi huku pia na waja make it out the hood pia, so like wanaonaga like kama ule hajaenda mi pia siwezi ishia, so like wanacheza tu chini hadi hawashowcasigi, but madem wako kwa hii rap, madem wako.
Kana ina miambaba ndo lunch ikifika angalau wasiname.
Okay, advice yangu kwa madem mwenye wanaogopa kuingia kwa hii industry, like usiogope mtu, usiogope mtu, usiogope ati watasema we ni bad girl ama nini. Like ka unajijua tu hii ni kitu inaweza ku nice wewe, usiogope, we jitume, we jitume, cause haujuagi kitu gani ndio inaweza kutoa, haujuagi kabisa.
Boys, my G make sure ka step above them. I do this shit for my man them. Very soon tutaran.
Usikii nilikuwa njaa mbaya. Usikii nilikuwa njaa mbaya. Tumbo imeanza kujaa.
Imeanza kujaa, usikii nilikuwa njaa mbaya, tuna hustle usiku kucha, hatulali sini vampires, we put in work, na trust God yezi backfire.
Big up Felix aka Lofel kutoka Kericho.
Leo nimelearn rapping na kuimba pamoja, inaitwa Emorap. Enyewe maneno ni mingi kwa ground.
Through talent yake ya rapping, ameweza kuavoid negative peer influence na ameweza kujijenga kidoo.
Mbogi True, tumefika mwisho wa show ya leo. Asanteni sana for tuning in.
Tungependa kujua kama hii show imekunice. Share maoni yako kwa SMS on 20308 ukianza na #MbogiTrue.
Kumbuka SMS ni free.
Asanteni for joining us na tupatane next week, same time and place for Shujaaz TV, Do na Talent.
Do na talent.